Ni kweli kabisa, mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ametufungua macho, ametutia moyo, ametuambia kwamba wanawake, hebu amkeni, kila kitu ukitaka kukifanya, ukiweka bidii unaweza. Hakujawahi kutokea mwanamke akawa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yeye pekee ameweza kuwa wa kwanza, na pengine ndio amefungua njia kwa wanawake wengine. Kiukweli hata sasa hivi unaweza ukaona mwamko wa wanawake umekuwa mkubwa kuliko miaka ya nyuma. Wanawake wamekuwa wakifanya mambo makubwa sana sana sana, na hata sasa hivi ukiniuliza, wanawake wengi wanamkwanja kuliko wanaume.
Kabisa.
Yes. Kwa hiyo hata sisi WISAC tunaweza tukakubali kwa asilimia kubwa kwamba Daktari Samia Suluhu Hassan ametupush kwa kiwango kikubwa kabisa kuweza sisi kufanya jambo hili ambalo tunaenda kulifanya. Lakini pia mimi kama msanii wa muda mrefu, nipo kwenye tasnia almost miaka 23, 24 sasa. Nimekaa nikajitathmini, nikasema kama nisipofanya mimi, nani mwingine atafanya? Lazima mimi kama dada nionyeshe mfano kwa watu wengine. Kwa hiyo mimi kama Monalisa nimeona nilivai hili, nianze kuwatunukia hao wanawake, wanafanya kazi kubwa mno. Yaani sanaa wanazozifanya nyinyi wenyewe mkiona mtashtuka, alafu watu hawajui, hata kama wanawajua ni kama wanawaona, lakini wanawapotezea tu. Sasa nani atawa recognize? Nani atawasherekea? Kwa hiyo mimi nimejivika mabomu, nimesema naanza hivi rasmi kuweka tuzo za wanawake hawa, kuwasherekea na kuwaambia kwamba mnaweza, tunaweza, na jamii inatutegemea. Wasione kama sisi ni watu fulani hivi, lakini ukiangalia sanaa na ubunifu inaleta chachu kubwa katika maisha ya kila Mtanzania. Kwa hiyo ni jambo zuri ambalo wanawake hao wanafanya, tunalifanya, na mimi kama Monalisa kiukweli nimeamua kuwa mfano na natoa rai kwa wengine ambao wako nyuma yangu, wako mbele yangu, wafanye mambo mengi kama haya ili wanawake waendelee kufanya vizuri kwenye tasnia hii.
Nimpongeze Bi Yvonne Cherrie, Monalisa, kwa jambo kubwa sana ambalo amelifanya. Huenda tunaweza tusifahamu ukubwa wa hiki kitu kwa sababu tumezoea kumuona Monalisa kwenye majukwaa tofauti tofauti. Tumemwona akiwa anaigiza, tumemwona akiwa katika jamii, lakini kuja na product yake kwa jamii kama hii ambayo inawahusisha kuwatunza wanawake direct kutoka kwake, huenda labda baada ya miaka 5 au 10 huko ndo tukasema, ah, kumbe Monalisa aliona mbali. Kwa hiyo nafikiri tutumie nafasi hii hapa hapa akiwepo, akiwa hai, kumpongeza kwa jambo hili kubwa, kwa sababu hapo mwanzo hakutokea binadamu yoyote kuja na jambo la namna hii. Hii idea hakuja. Inawezekana wengi wana hii idea, lakini nani mwenye uthubutu wa kusema nakuja na hii idea nitaifanya kivyo vyote? Kwa hiyo kipekee tu nimpongeze.
Kwa hiyo ninaomba watu wote ambao wanaweza kuwiwa kusupport hili jambo, naomba waendelee kulisupport ili liweze kuwa kubwa, liweze kuwa zuri, liweze kufika pale ambapo mahali tunapopataka.